Namna gani? Kama ni wrong number umutoe. Sikiliza wapendwa, kwa hiyo mpinga Kristo walitoka hapa ndani. Sikiliza wapendwa, kitabu cha sikiliza wapendwa, moja, mpinga Kristo yuaja. Mbili, sasa wapinga Kristo ni wengi na wamekwisha kuwapo. Huu ni ukweli wa kushangaza, kwa sababu wapinga Kristo ni wengi, lakini pia mbili, wapinga Kristo wanatoka ndani ya kanisa. Tatu, hawa wapinga Kristo ni wengi na wapo hata sasa. Swali tunauliza, hawa wapinga Kristo wako wapi? Jamani, nikakwambia kaa rada, angalia ile jirani yako, huenda yeye ndiyo mpinga Kristo, chungana naye, maana wamo ndani ya kanisa. Sikiliza wapendwa, kumwashiria mpinga Kristo ni yule mtu wa kuasi ambaye ni mwana wa uharibifu. Yaani kumbe mpinga Kristo, ili uweze kumjua, mmoja, huyo mtu ni wa kuasi. Nini maana ya kuasi? Ni kukataa yale ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu. Ama kuasi kwa njia nyingine ni mwanadamu kujiitia sifa, kujiitia yeye ni nani? Ni Kristo. Hapa nimekwisha waambieni kwamba mama yangu ametoka Uluyani, mama yangu ni Mbukusu tu, na mimi najua Wabukusu tuna mambo mengi. Hapa watu wa Western tuna mambo mengi. Ikiwa kuna watu wamejiita Mungu, ni wapi? Ni wapi? Ni Western. Na anazungumza nikiwa na ujasiri nazungumza nikiwa na ujasiri, nazungumza nikiwa na ujasiri kwa sababu wapinga Kristo wametokea maeneo haya wengi sana. Utamsikia mwingine anajiita Yesu wa Tungareni lakini pia mwingine akajiita Jehova Wanyonyi, Mungu Mwafrika. Huenda hawa ndio wapinga Kristo. Sikiliza, hawa watu wanajulikana kuwa wana wa uharibifu. Sikiliza, Wathesalonike wa pili 2:3 ile aya 9 inasema mtu awaye yoyote, watu wa Ivona, jioni ya leo nataka niwapatie ujumbe huu. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye juu ya chochote kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, ajionyeshe nafsi yake kwamba yeye ndiye Mungu. Sikiliza watu wa Ivona, mtu awaye yeyote, ikiwemo hawa wahubiri wanaohubiri hapa, wasiwadanganye. Na natumai wahubiri wanaohubiri hapa wanachapa injili ambayo ni ya kipekee. Sasa chunga wale ambao wanawahubiria, huenda wanawadanganya. Sikiliza, mimi nakula kiapo, sitawadanganya, naleta tu ukweli ili muweze kuupokea. Sikiliza, nasema kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa mwana wa kuasi moja, mwana wa uharibifu mbili. Unaposoma kile kitabu cha Yohana 12 tunapata habari za Yuda. Yuda alikuwa ni mmoja wale wanafunzi wa Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya kupenda fedha akaamua kuasi na kuchagua njia yake yenyewe. Sikiliza, badala ya kuwa mwovu anayepinga Ukristo kwa uwazi ambaye anatokea nje ya kanisa, mpinga Kristo halisi atakuwa kama nani?
Mpinga Kristo halisi atakuwa kama nani?
Yudasi.
Yudas. Mbona akuwe kama Yuda? Yuda alitembea na Yesu takriban miaka 3.5, lakini inapofika kuhusu habari za Yesu kusulubiwa, Yuda alimsaliti Yesu. Kwa hiyo wapinga Kristo lazima waweze kusaliti ukweli na wachague urongo. Sasa angalia pale unaposhiriki, ni uongo gani ambao umekithiri pale, ambao unafanya huyo anayekuita ama anayekuzungumzia kuwa na tabia kama ya mpinga Kristo. Sikiliza wapendwa, mifano ya mpinga Kristo anafananishwa na mnyama kwa kitabu cha Ufunuo 13 ambacho tutasoma siku ya kesho kwa undani zaidi. Kwa hiyo mpinga Kristo anafananishwa pia na pembe ndogo ya kitabu cha Danieli 7, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Sikiliza, lakini Mungu kwa sababu amejaa upendo anatuonya kabla halijatokea. Msomaji, kitabu ni Amosi 3 aya 7. Msomaji yupo kweli?
Yeah.
Haya, Mungu awasaidie sana. Sikiliza wapendwa, naomba muweze kunipata, kwa sababu Mungu wetu ni upendo na hawezi fanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake. Anatujulisha maneno haya, anasema hivi, kitabu cha Amosi 3 aya 7, maandiko yanasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na kwa sababu hiyo, ili tuweze kumjua mpinga Kristo, Kristo akaamua kutufunulia kwa ndugu huyu anayeitwa Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, akiwa hana macho, akiwa hana mkono wa kuandika, anaambiwa andika hayo uliyoyaona, naye anaandika ujumbe huu. Anatuandikia akisema kwamba na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, mtu awaye yeyote akifuata mafundisho ya Rumi na sanamu yake, huyo naye kuipokea chapa yake na kukubaliana kwamba Jumapili kuwa ndiyo alama ya ibada, Biblia inasema kwamba atatiwa katika mkono wake. Sikiliza wapendwa, unaposoma kile kitabu cha Ufunuo 13:1 hadi ile aya 3. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, Danieli 7. Lakini pia miguu yake ilikuwa miguu kama ya dubu, Danieli 7. Na kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha simba. Nikaweza kuambieni kwamba hapa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ni kitabu kimoja. Maana Danieli 7 anazungumzia mnyama mfano wa simba. Danieli 7 anazungumzia mnyama mfano wa chui. Danieli 7 anazungumzia mnyama mfano wa dubu. Lakini yule joka akampa nguvu na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, na dunia nzima ikastaajabu habari za yule mnyama. Yaani huu ufalme unaogopewa na ulimwengu mzima. Yaani kichwa kimoja kinapata jeraha, lakini kinapona baadaye. Huyo mnyama huyu alikuwa na muonekano hivi. Wengi wamedanganywa kwamba mpinga Kristo ni alama ya Toyota hiyo hapo, lakini wengine wameweza kuaminishwa kwamba ni alama ya gari la Mercedes. Sikiliza wapendwa, hiyo ni sanamu tu, ili tuweze kuelewa Kuhusu habari hii lazima turuhusu Biblia moja, Biblia iweze kujifasiri. Mbili, lazima tuweze kulinganisha maandiko, yaani ili tuweze kuelewa mpinga Kristo. Hata mimi nayezungumza hapa nitaruhusu Biblia yenyewe iweze kujifunua, ndiposa tuweze kumjua mpinga Kristo. Lakini sio Biblia tu, maana tutalinganisha andiko juu ya andiko kama vile inavyoshauriwa. Mbona mnyama anatoka ndani ya bahari? Ufunuo 17:15 inasema kwamba bahari na maji inaashiria watu wengi. Ndio maana huyu mnyama anatoka katikati ya nini? Ya bahari. Je, huyu pembe ndogo ni nani? Tumekwisha muona hapo awali. Pembe ndogo anawakilisha ufalme wa kipapa ama ufalme wa Rumi ya kishenzi, ambao unakuja unaangusha pembe tatu, zinabaki pembe nane. Nikakutoa wasiwasi kwamba hizo pembe nane zinaashiria nini. Tutafika kitabu cha Ufunuo 17 tuweze kuelewa zaidi, lakini kwa leo naomba tuweze kuelewa hivi: huyu mpinga Kristo ni kati ya zile pembe 10 ama ni kati ya wale wafalme 10 wanaoinuka. Kitabu cha Danieli 7 aya 24. Lakini huyu mpinga Kristo anatokea mwaka wa 476 baada ya kifo cha Kristo. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo hajaja leo, amekuwepo hapo awali, kama tulivyoona katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya 18 na ile aya 19. Ni wazi kwamba inatubidi tuangalie nyakati zilizoweza kupita ili uhalisia tuweze kumtambua mpinga Kristo wa kweli kabla bila taswishi, na tufahamu kazi yake siku hizi za mwisho. Kwa hiyo mpinga Kristo si tu anapinga Kristo, ana kazi zake, lazima tuweze kuziona. Sikiliza Danieli 7 aya 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati ya hayo, nayo ilikuwa ndogo. Kwa hiyo mpinga Kristo anafananishwa na pembe ndogo. Kwa hiyo mpinga Kristo ana ufalme mdogo. Sikiliza, ambayo mbele yake pembe tatu, zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Kwa hiyo mpinga Kristo anang'oa ama anaangusha falme tatu ili ufalme wake uweze kusimama. Ndio maana endelea kusisitiza kwamba usikose katika mfululizo wa mafundisho haya. Utakapofika kitabu cha Ufunuo 17 utaelewa mbona zilikuwa pembe 10, ikaangushwa pembe tatu na moja ikazuka, zikabaki falme nane. Na hizo falme nane, tano zimekwisha tawala ulimwenguni, mmoja upo na mwingine yuko tayari kuja, lakini kuna mmoja kati ya wale watano anarudi tena kwa nguvu ya kipekee. Usijali, sasa kunielewa. Sikiliza, huyo mpinga Kristo yeye ni kiongozi nani? Binadamu. Kwa hiyo mpinga Kristo hayuko mbali, huyo mpinga Kristo ni binadamu. Na ndio maana nasisitiza, angalia jirani uliyekaa naye, huenda yeye ndiyo mpinga Kristo. Kitabu cha Danieli 7:24 na habari za zile pembe 10, katika huo ufalme ataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hayo, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hiyo mpinga Kristo atakuwa mbali na wale wafalme ambao wamekwisha tangulia. Tunaona ufalme wa Babeli ambaye Nebukadneza haupo, mfalme wa Umedi na Wajemi Dario na Koreshi hawapo. Mfalme wa Yunani kiongozi wake alikuwa ni Alexander the Great hayupo, lakini Rumi ya kishenzi nayo haipo. Kwa hiyo huyu mfalme anakuwa mbali ama anakuwa tofauti na wale ambao wamekwisha tangulia. Je, huyu ni nani? Kwa hiyo huyu mpinga Kristo atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Huyu mtu kumbe atakuwa na tabia ya kukataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na hata kukataa Mungu mwenyewe. Huyo mpinga Kristo saba atanena makufuru. Tumekwisha ona katika kile kitabu cha Yohana Injili 10:30 hadi 33 kwamba makufuru ni mwanadamu kujiita yeye aliye mwanadamu kuwa Mungu ama yeye kusamehe dhambi. Makufuru ni nini? Tumekwisha ona katika hicho kitabu Yohana 10 aya 30 hadi 33. Sikiliza, mwanadamu kujifanya yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo huyo mpinga Kristo lazima aweze kujiita kwamba yeye ni Mungu ama kuchukua tabia ya Mwenyezi Mungu. Sasa tumeanza kuangalia kuna njia saba za kumjua mpinga Kristo. Moja ni kati ya wale 10. Mbili, anatoka baada ya mwaka wa 476 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Tatu, anafananishwa na ufalme wa pembe ndogo. Nne, anang'oa pembe tatu, zinabaki pembe saba, na yeye anazuka katikati ya hizo pembe zinakuwa nane. Tano, yeye ni kiongozi binadamu. Sita, anakaa mbali na wale wafalme ambao wamekwisha tangulia. Saba, anakuwa na makufuru, yaani yeye mwenyewe anajiita kuwa na sifa ya Mwenyezi Mungu. Huyo mtu ni nani? Tutamjua. Wathesalonike wa pili 4 aya Wathesalonike wa pili 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mwenyezi Mungu. Je, kuna uwezekano huyo mpinga Kristo yupo ndani ya kanisa? Tajibu hilo swali hapa hapa. Kwa hiyo kitabu cha Danieli 7:21, naye ataenda kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu. Na tazama, pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu, naye ikawashinda. Nane, mpinga Kristo atawatesa watakatifu. Watakatifu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 14 aya 12 ni hao wazishikao sheria za Mwenyezi Mungu. Je, kuna uwezekano? Watoto, naomba mtoke kwa hichi kiti hapa. Naomba tukae kule nyuma tafadhali. Kuna uwezekano watakatifu waliweza kuteswa kwa mpinga Kristo? Tutaweza kuangalia hayo mambo. Nane, mpinga Kristo atawatesa watakatifu wake. Yaani yeyote anayeshika sheria za Mwenyezi Mungu, yeye ni adui wa huyo mpinga Kristo. Mfano, ukitaka kujua tabia ya mpinga Kristo hapa kwenu, leo hii tulipoanza mambo ya Sabato, utawasikia wakisema kwamba hao ni watu wanaohubiri Sabato. Ukisikia mtu wa design hiyo, jua huyo mtu ni mpinga Kristo. Jipange na yeye, usifanye mchezo na yeye, maana ana tabia zake. Sikiliza, mpinga Kristo atawatesa watakatifu kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Yaani atawatesa watakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa miaka 1260, na baada ya kuwatesa hawa, Mungu mwenyewe atajitukuza. Sikiliza wapendwa, siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Unaposoma kile kitabu cha Ezekieli 4 aya 6, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Lakini pia kile kitabu cha Hesabu 14 aya 34, kila siku kuhesabiwa mwaka. Kwa hiyo kwa unabii siku 1260 ni sawasawa na miaka 1260. Huo ndio uhalisia wa mambo. Kwa hiyo atatiwe mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, sawasawa na miaka 1260. Sikiliza, sikiliza wapendwa, huyo mpinga Kristo atafanya kazi yake kwa Kwa miaka 1260, na baada ya hapo hatakuwa na uzito. Ndio ukasikia kwamba nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimepata jeraha la mauti. Lazima tuangalie katika siku zilizopita kwa utimilifu wa miaka 1260 ya unabii, siku ambazo zimepita imekuwaje? Kwa hiyo tabia za mpinga Kristo ni kama zifuatavyo. Ni kati ya wale 10. Anatokea baada wa mwaka 476 baada ya kifo cha Kristo. Anafananishwa na ufalme wa pembe ndogo. Anang'oa pembe tatu. Ni kiongozi mwanadamu mbali kabisa na hao waliotangulia. Ananena makufuru, inawatesa watakatifu, anabadilisha sheria za Mwenyezi Mungu, lakini pia anatenda kazi yake kwa miaka 1260. Mimi nakaribia kumjua huyu mpinga Kristo. Sikiliza wapendwa, huyu mpinga Kristo ni nani? 11, anapewa nguvu na yule nyoka. Nyoka, unaposoma kitabu cha Ufunuo 12:9 inasema kwamba nyoka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, yaani mpinga Kristo, tabia yake anapatiwa uwezo na shetani. Kwa hiyo mpinga Kristo ana muonekano kama wa shetani. Shetani anakataa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaposema utaitunza Sabato, shetani anasema si lazima utunze Sabato. Mungu anasema mwanaume lazima aoe. Shetani anasema kiongozi wa dini sio lazima aoe. Mungu anasema kiongozi wa dini ajiita askofu, lakini shetani anasema kiongozi wa dini ajiite reverend. Jina reverend ni jina la Mungu mwenyewe, lakini unapata watu hapa anakimbia, Mungu amembariki, amekula, ameshiba, anajiita kwamba yeye ni reverend. Huyo ni mpinga Kristo. Naomba mnifuatilie, mtanipata tu hapa. Huyo mpinga Kristo anachukua uongozi katika uongozi wa Rumi ya kipapa, naye ana kiti cha enzi kama vile Mungu alivyo na kiti cha enzi. Tofauti ni kwamba cha Mwenyezi Mungu ni chake mwenyewe, lakini cha huyu bwana amepewa na shetani. Sikiliza wapendwa, hivi huyo mpinga Kristo kuna uwezekano anapatikana Nairobi nchini Kenya? Na kama hapatikani Nairobi, anaweza patikana Marekani, White House. Na kama hapatikani White House, anaweza akapatikana wapi? Kiti cha Roma ilikuwa katikati ya mji wa Roma, kule Roma. Kwa hiyo huyu jamaa, huyu mpinga Kristo mkubwa yuko Roma. Hii kama tunapatana, kiti chake hakipo Nairobi wala hakipo Marekani, kipo kule Roma, Italy, yaani Vatican. Sikiliza wapendwa, kiti chake kinapatikana Roma. Hiyo ni 11. Kwa hiyo kwa kufuata haya mambo yote utamjua mpinga Kristo ni nani, maana yeye mwenyewe yumo ndani ya kanisa, na nyinyi mnamjua tu papa mweupe, hamjui papa mweusi. Kuna papa wawili ndani ya Vatican. Kuna papa mweusi anakaa orofa ya 7 ya chini kule Vatican. Huyu papa anayevaa nguo nyeupe anakaa katika hapa juu tu, huyo ndiye tunamjua. Hivi juzi tumemzika. Saizi watu wengine wanang'ang'ania kile cheo, wanataka kupiga kura wamchague, wengine wamejiondoa. Sikiliza wapendwa, chunga sana unapoona hao watu, ishara inaonyesha pale, wacha, ni hatari.
Si kwa uzuri wa usalama. Je, Vatican ni ufalme? Ukweli ni kwamba Vatican ni ufalme, maana una kiongozi kama kiongozi wengine hapa ndani ya uso wa ulimwengu. Sikiliza, Vatican ina uhusiano mkubwa wa kidiplomasia na mataifa zaidi ya 80. Ili niweze uweze kuamini, wakati Papa Francis amekufa juzi, tuliona viongozi wetu wa hapa nchini Kenya wakiongozwa na spika wa bunge wakienda kutoa salamu za zinaitwa kwamba salamu za rambirambi katika udiplomasia wa Vatican hapa nchini Kenya. Hata wakati mwingine alipokuja hapa Afrika alienda katika udiplomasia wa Tanzania, lakini pia akaenda udiplomasia wa Uganda, lakini pia akaenda kwa diplomasia wa Kongo. Kwa hiyo Vatican ni taifa na pia lina uhusiano wa kidiplomasia wa mataifa zaidi ya 180. Na pia anapoingia katika kila nchi atapigiwa mizinga ya mabomu 21 kama kiongozi yoyote yule ambaye ni wa kisiasa. Sikiliza wapendwa, moja, Vatican ni taifa, lakini pia anakuja baada unainuka mpinga Kristo anainuka baada ya mwaka wa 476 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo unaanza unachukua mamlaka mwaka wa 534 hata mwaka wa 1798. Sikiliza, kitabu hiki kinaitwa kimeandikwa na E. G. MC Kenzie, The Catholic Church, ukurasa wa 414. Anasema neno haya: mwaka wa 338 baada ya kifo cha Yesu Kristo ulikuwa mwaka ambapo Wastrogoth walianguka. Ilikuwa ni nje ya magofu yaliyokuwa yakifuka moshi milki ya magharibi ya Kirumi, na baada ya kupinduliwa kwa falme tatu za Wairani, ambapo Papa wa Roma aliibuka kuwa mtu mmoja muhimu zaidi katika nchi ya magharibi. Sikiliza wapendwa, kwa hiyo Biblia haiwezi danganya. Ikiwa Biblia inasema kwamba atawashusha wafalme watatu, na vitabu vyao vinakubali kwamba aliweza kushusha falme tatu. Haya mambo ni kweli ama ni uongo? Sikiliza, alikuwa kiongozi mashuhuri mkuu wa kanisa lililopangwa kwa ukaribu lenye kanuni ya imani iliyofunuliwa kwa uangalifu na yenye uwezo mkubwa wa ushawishi wa kisiasa, lakini makumi waandikaji wametaja kwamba mkokaji halisi wa miliki ya kale ya Rumi alikuwa ni kanisa la Rumi. Sikiliza, inaendelea kusema kwamba History of the Christian Church Volume 3 ukurasa wa 327 inasema neno haya: uwezo wa papa ulizidi kuwa juu, ulizidi kuwa mkuu katika jumuiya ya Wakristo mwaka wa 338 kutokana na barua ya mfalme wa Kirumi Justintino iliyojulikana kama amri ya Justintino, ambayo iliweka na kumtambua askofu wa Roma kama mkuu wa makanisa yote isipokuwa kanisa la Kisabato. Yaani mpaka leo.
Fundi mitambo, naomba msongezee spika huko. Boss, Kevin, songezee spika huko.
Sikiliza wapendwa, mpaka wa leo kiongozi huyu ni kiongozi wa makanisa yote ndani ya uso wa ulimwengu isipokuwa kanisa la Kisabato.